Je, wewe ni kizazi gani? Hizi ni baadhi ya sifa zinazohusishwa na kila kizazi. Kizazi cha kwanza ni kizazi cha Alpha, kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2020. Hiki ni kizazi kinachokuwa katika teknolojia, hali ambayo inawezesha kufanya maamuzi wenyewe tangu wakiwa wadogo. Kizazi cha Alpha kinapenda kujifunza kwa maudhui ya kuona, wakitumia muda mwingi kwenye majukwaa kama Instagram, YouTube na TikTok. Watu hawa hutumia muda mdogo kujichanganya na watu, kwani wanatumia muda mwingi katika mitandao. Cha pili ni kizazi Z, kinaanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2012. Kizazi Z kinajulikana kama wanateknolojia kwa sababu ya urahisi wao katika matumizi ya teknolojia. Kizazi hiki hupendelea kusafiri sana kama njia ya starehe na furaha. Kinajulikana kama kizazi chenye upweke zaidi, kwani muda wao mwingi hutumia kwenye mitandao na kupelekea kuwa na changamoto ya afya ya akili. Kizazi cha tatu, hiki ni kizazi Y au unaweza kusema millennials. Kinaanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1996. Kizazi Y kina uwezo wa kufanya kazi kutokana na mabadiliko ya mazingira. Kizazi Y kinaonekana kujali kwa dhati masuala mbalimbali duniani kama vile uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa, kupigania haki za wanawake na watoto na kusimamia harakati za kuleta mabadiliko duniani. Kizazi Y wana uelewa mkubwa kuhusu mambo kama vile masuala ya dini, makabila na utandawazi.